Watula.
Nini sasa begi yangu umechukua mwanangu?
Wewe una begi wewe?
Eh?
Wasikiliza. Waleta kwanza koti.
Oa, ndo nini sasa tunafanyana mwanangu?
Waleta koti hiyo.
Ndo nini sasa?
Uko na mshamba. Au unaimba kwa kanisani au sio? Wasia tuimbi, si tunaongea. Wale watula. Ninakwambia usiongee. Au nimekuruhusu tembee. Wanaona unavaa vitu vizuri alafu ye mshamba. Watula. Wewe unamiliki vitu kama hivi cheki. Wewe mtu wapi kwanza? Ah. Wa. Oh, yule mwanangu nimemwimbisha yule mtoto yule. Kwa akatoka kama vile ametoka kuimba kwa mwanangu.
Yule si mshamba mshamba tu yule.
Kwa mwanangu usi.
Oa, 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 yetu yetu.
Kwa baharia vipi hapo?
Kama kaa.
Kwa mwanangu tumesalandia sana mwanangu kuonekana hapo mitaa hiyo zikuwa ujue. Kwa tumekaa hapa sasa tuwe kama muda tumetoka na kangu.
Baridi sio kesi ya mzigo mnanipigia simu ujue.
Kwa mzigo upo kama hivyo unavyoona vipi hapo?
Bali baruza.
Vipi?
Oa. Sikiliza.
Mke wangu, hebu naomba nichukue juisi kwanza. Ah, kola moto sana. Mpaka nipoze kwa kidogo.
Siwezi kuwa bize na mwanaume ambaye
Na umelegea.
Tena mahali hiyo niangalie.
Sasa uangalie vipi sasa tunafanyaje?
Sasa napeleka mzigo afu ndo maelekezo.
Ilikuwa tuteme mate afu tutingishe mikono mwanangu. Vipi bwana tuyeyusha?
Oa, basi wewe mkoa mzigo mnakaa nao.
Sio tunakaa nao chekesha hapo mamue
Wewe
Oa, sikia sasa,
vipi wewe?
mzigo mimi
oa, sikia sasa, shika mzigo huu hapo mwanangu, kagua huo hapo.
hao ndo maneno sasa. Watu kiume mnaongea hivyo, sio kama mnaita mapepe mapepe yenu.
Na uzingatie mwanangu.
Hii baria vipi? Mzigo ulipeleka kwa boss tena hapo pesa ipo huko afu tunafanya nini?
Sasa makaratasi pesa mwanangu.
Mwanangu, wewe sio mwanangu tumehangaika tunahangaikia makaratasi au pesa.
Sikiliza. Hizi dokumenti ambazo zinazotakiwa. Kwa hiyo zifike zikague mwenyewe tugee mkwanja, tujue tunaishi vipi.
Ah, wewe mke wangu mniache kwanza, maana mwanasheria na mdogo wangu mimi siuelewi kabisa, yaani siuelewi. Hapo isitoshe, wewe mwenyewe unaona kabisa wewe haupo upande wangu mimi. Yaani wewe upo upande wa mwanasheria, upo upande wa mdogo wangu, sasa mimi sina support yoyote. Sasa naamua tu nifanye mwenyewe, sababu sina kampani yoyote. Na kampani gani? Sasa hizo hivyo vitu ambavyo mimi ndio yaani kwenye familia hii ndio naona mimi ni mbaya. Yaani bora nikose vitu vyote, ni bora nikukose hata wewe, lakini kampuni nipate.
Wapo penye haina mpaa. Sasa vipi mwanangu? Kwa kamsanadie bosi, afu mwisho wa siku ile atoe mitemo.
Baridi. Ila wazazi wangu wanangu nyewe punguzeni mayowe.
Sio mayowe, sisi tunakupanga mwanangu.
Oa, sikia sasa wewe.
Punguzeni mayowe, mimi napata dili uje kuna hela kweli. Sasa nyinyi mnakuwa mnanipigia mayowe mayowe, mimi nakuwa siwaelewi.
Hata kama kuna hela au sisi ndo tunafanya kazi, umetupa kazi. Kwa hiyo muda huo unakuwa una kazi, ndo tuna kazi. Au sio?
Basi tuliza kipuito. Ngoja
Oa, sikia.
Sio kipwito
niende kafanya.
Sikia.
mwanangu.
Basi baridi, mimi napeleka mzigo
Oa, oa.
Watu wa tap tap screen hizo wauni.
Oa, wewe jichenge mwanangu, tunagea dakika 5
au vipi? Baruza.
Wae.
umesharudi hapa.
Uhakika.
Chekecha miguu hiyo mwanangu. Mafia siga.
Baridi.
Kampuni ina faida, kwa nini ulimchukua nyumbani?
Sina maana hiyo mke wangu. Yaani ile kampuni ndio inatufanya kwamba sisi tuishi vizuri, tuwe na pesa, tuendeshe magari.
Una maana gani?
Lakini sasa nikisema nikupate wewe hapo nipate kampuni, basi bora wachane.
Tuachane ndio, kila mtu ajue zake.
Bana, usiniuzi bana.
Sio ni siku unang'ang'ania kampuni ya nini?
Niache, nitaenda kulala sasa hivi, niache.
Sio vipi? Bali bila kampuni wewe uishi.
Nakumwagia juisi.
Nimwagie kwani nakuogopa.
Na baki peke yako sasa.
Ndio nabaki peke yangu.
Wewe naona mimi hutaki mafanikio yangu mimi.
Nenda, ondoka. Wewe vipi?
Oh, mwanangu tujichenge basi.
Wasikiliza. Unajua msela mwanangu anataka mambo ya miusho, si ndio? Kwa sisi tumefukuzia kazi ikiwa na hela. Kwa tunafukuzia mambo, tunafukuzia mabarasha ya makaratasi. Kwa mwisho wa siku unakuja kufeli.
Kwa yeye mwenyewe anajua yule babu.
Ushaona?
Wewe tuondoke, akileta usenge sisi tunamletea usenge.
Oi, mwisho wa siku mimi nitakuja nimkate mguu nitembee nao kama nini? Oi.
Zaidi mwanangu tujichenge.
Oa mimi nachekesha afu nanuna kwa baba.
Yaani wewe sawa na mdogo wangu na mwanasheria neno hili moja. Sasa nasemaje? Hii kampuni nyumba itakuwa chini yangu mimi. Vyote hivi na nikipata vitu vyote naenda kutimua na kwenu kwa sababu wewe hauko upande wangu mimi.
Hey, ndiye bwana, niende nyumbani kuliko kuwa na wewe, siwezi kuwa na wewe.
Natumia nguvu sasa. Basi sawa.
Hey.
Utaona nani mshindi. Wewe si uko upande wao, mimi niko peke yangu, si ndio? Na kwamba unipendi.
Ah, wewe kama je, wewe kampuni ya mdogo wako, wewe kwanza akili huna.
Mdogo wangu wewe vipi? Wewe kwanza unamuonaje hivyo? Kwanza yule ni mdogo, hana uwezo wa kumiliki kampuni. Mimi ndo mkubwa, kaka yake mimi, inabidi kampuni nipewe mimi.
Pesa, pesa, pesa. Pesa inafanya fanya watu wagombane, chuki, visasi, visa.
Mambo vipi?
Shwari vipi hali?
Kama kawaida na bwana.
Ah, tunamshukuru Mungu bwana.
Mwanangu, hapa kuna sehemu yako tu, kuna mteja hapa kwa mzigo.
Ndio.
Mwelekezee hapo kwamba kae sawa.
Ah, kwa hiyo inahitajika saini sio?
Saini yako tu sawa.
Ah, okay.
Unajua bosi kwa yupo.
Ni kweli lakini sasa hapa kuna bosi bwana amejitokeza. Kuna kampuni zimeingia hapa. Si unaona kama zilivyo hapa?
Ah, ndio hizo.
Eh, hapa kuna kampuni mbalimbali zimekuja sasa anahitaji kama container zima hivi. Eh, container lijae lio limesheheni mzigo.
Ndio.
Kwa hiyo hapa saini eh?
Wewe saini yako, kuna saini hapo.
Wewe tulia hapo, mwanasheria atakayempa uongozi ndio huyo huyo.
Bana, mambo sasa yataisha lini haya?
Shemeji, habari za leo.
Salama.
Brother vipi?
Fresh tu.
Sasa brother, mbona hapo nimekuja nasikia makelele makelele, lakini sielewi shida nini? Nasikia kelele tu. Kwani kuna shida gani?
Anasema kiongozi wa ndugu yako ana mambo mengi. Unamjua shida yake, anataka kampuni tu ariziki.
Sawa, lakini brother, mwanasheria kama alivyosema kwamba anafuatilia mambo yake, akimaliza basi atamkabidhi mtu anayestahili kuongoza kampuni. Sasa mbona kama kelele zinakuja mpaka nyumbani? Kwani kuna shida gani? Hasa huyu mtu wako hajui masuala ya kampuni. Nasikia shemeji? Haya mambo bwana tuyaache. Yeye kama akifuatilia, yeye afuatilie, akipata sawa, akikosa sawa, maana hatuwezi tukawa tunaongea ongea swala la kampuni kila siku. Tuna mambo mengi ya kufanya sisi wengine.
Ni kweli shemeji, lakini ndugu yako anachokifanya si
Hivi nyinyi kwanza mnaongea nini kwanza? Yaani nipigie tu kelele jamani, tunaangalia zangu movie kama hivi jamani, movie nzuri naangalia. Naangalia watazamaji huko jamani. Mimi pia tu kampuni kampuni bana. Ah, nanichanganya tu.
usituchekeshe.
Ah, hebu kwani wewe bwana bwana. Ah.
Tukio saini mwanangu usome.
Sawa.
Sawa.
Basi sawa. Nahisi kila kitu kitaenda sawa.
Kwa sasa mzigo lini?
Ah, huu mzigo bana.
Hauhitaji muda mrefu sana.
Ndio.
Maana bosi kauhitaji kwa haraka sana.
Basi hakuna shida. Nitafuatilia, tuweka mambo sawa.
Kwa hiyo basi wewe jitahidi.
Haina shida bosi wangu.
Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye mahesabu mahesabu kidogo hapo.
Haina noma bosi.
Basi haina noma.
Basi poa poa.
Poa.
Tuko pamoja sana mzee wangu.
Ah, tawasiliana.
Pamoja sana. Poa poa.
Wewe nimeona kitabu.
Nimemuona lakini unasikia shemeji? Kwa achana naye siku nyingi. Maana mimi namjua vizuri. Kwa hiyo wewe kwa naye anavyoenda hivyo hivyo nenda naye tu, achana naye. Yaani kiufupi usimfuatilie sana, mwache. Atakachoamua ni yeye. Yeye si ndio mkubwa. Sasa mwache amue anachokiamua. Ngoja siku endelee kula maisha.
Kuwa na kuwa watu wasio na hasira, uchawi kutoliana, raha kwa ajili ya pesa na mali za ulisi.
Hey, boss. Shafika hapa mazingira. Pepo uliponielekeza ndio nimeshafika hapa. Okay, sawa. Mzigo ninao. Sawa sawa.
Ah, kijana.
Yes boss.
Niambie.
Sasa mambo ni kwema boss.
Kwema kabisa. Naona mzigo umeuleta.
Mzigo upo.
Safi sana.
Mzigo upo.
Safi.
Mzigo ndio huu.
Uhakika?
Mzee, mimi sijawahi kukosea. Ah, sikia sasa. Sababu hizi ni mali nyaraka. Kwa hiyo utaenda ukafungulia.
Nataka niangalie. Labda wewe mmenipiga.
Basi sawa, angalia tu hivi tujue baadaye tutaleteana mambo mengi. Angalia.
Wachanja.
Wow. Poa, karibu.
Sawa. Uko poa.
Uko poa, karibu.
Au sio? Bwana nimechoka.
Pole.
Choka sana.
Pole ya kazi yangu.
Ewa, sasa vijana hapo mmefanya kazi nzuri safi kabisa. Hii ndio nilikuwa naitaka. Sasa niliwaambia kazi yenu ikiisha na cash pesa yenu, si ndio? Sasa hapa mimi mkononi sina cash. Sasa utanitumia namba yako ya nini ya account, nitakutumia kwenye benki afu wewe utaenda kutoa huko.
Unajua nini boss?
Ndio.
Pia hapa tuna maelekezo. Alafu na wale washikaji nimewaahidi kwamba nikitoka tu mimi kwenye kushafisha mzigo na kuja na mzigo tunakaa chini tunajua tunaishi. Na wewe kumbuka kwamba ulituahidi utatutumia hata advance hujatuma.
Okay.
Nimechoka, nimetembea sana. Alafu nilikuwa namtafuta ndio hivi.
Kubwa. Sasa kichobaki hapa basi ukaoge.
Poa, simama. Endelee majeshi.
Ah, poa. Leo umeamua nitoe out.
Kuja angalia mazingira kidogo kama hivi miogo miogo nini.
Mm.
Bwana shemeji, habari?
Salama mzima.
Njema za kwako?
Nzuri za jioni.
Ah, tunashukuru Mungu, sijui wewe.
Mimi mzima.
Kaka yupo?
Hayupo, amepigiwa simu na rafiki yake, ametoka mara moja lakini alisema atarudi.
Zakaria. Ah, bwana salimie.
Haya, poa.
Ndio maana nakwambiaje, hapa ninapotoka hapa sasa hivi hapa, kwa sababu tayari mzigo nishauona, si ndio? Hapa naenda benki sasa hivi, inabidi wewe utume namba yako ya nini ya akaunti yako, sawa, ili mimi nifanye haraka haraka kwa nini hela yenu yote cash milioni 20 kama nilivyoahidi, japo sijawapa advance, basi na nini cash yote moja kwa moja,
Basi poa, haina shida. Wewe fanya hivyo. Na mimi najua hujawahi niangusha na tumeshafanya kazi.
sawa.
Wewe mzigo sio umeukagua wenyewe uko sawa.
Uko sawa, ndio wenyewe, hamna shida. Kwa hiyo wewe usijali kabisa. Kwa hiyo acha mimi niwahi nyumbani maana niwacha mke wangu peke yake. Alafu mdogo wangu naye sijui kapeperukia wapi, kwa hiyo sielewi. Kwa hiyo inabidi niwahi.
Basi poa. Mimi naona tufikishe tu mada.
Poa.
Nakutegemea. Ili wewe tu nije kuwajibu. Maana najua nikikaa nao ile saa moja kijiweni, itakuwa sio.
Wewe kwa wapoze chapu tu mama unaingia.
Basi poa, haina noma.
Haya.
Bado. Maji
Ishakuwa tayari.
Wewe tena.
Dadako bana.
Sawa, mimi naitwa Fatuma. Ah, mimi naitwa Amina. Mke wa nani huyu?
Mke Zakaria bosi wangu.
Ah, kumbe ana mke mzuri hivi.
Mbona hata wewe ni mzuri.
Amna, haya.
Haya, baada shemeji, mimi ngoja nifike hapo dukani mara moja.
Haya bwana, ngoja na usishike kidogo shemeji yangu.
Ah, poa. Ah. Nimefurahi kumjua.
Ndio bwana.
Ili hata siku tukikutana najua dada yule.
Bwana, wewe ndo shemeji ya bosi wetu.
Amjari mgodo kwari ya pesa. Mungu sima, Mungu sima, duni duya oh, dunia duni oh, dunia Mungu sima, duni duya oh, dunia duni oh, dunia.
Yaani nyumba nzima haina watu, sio nenda wapi? Ah, si. Ah. Oh. Oh, shit. Hivi wewe unajifanya akili sina eti? Hivi kwa nini sijakagua vizuri? Huyu mpuzi amenipiga huyu. Hey! Naomba uje haraka sana nyumbani. Au bado sasa sikiliza. Na kuelekeza. Njoo moja kwa moja mpaka karibu na bondeni kwa mkono wa kulia. Nyumba ya kwanza hiyo hiyo. Gonga geti hilo. Nafanya haraka, fanya haraka na kuhitaji sasa hivi hapa. Mshenzi huyu.
Kwa nini nimetuma pesa zote nimetuma? Bwana, ningevumilia kidogo tu. Vitu vyangu nilipiga tayari.
Ehe, Dachi, bora ulipokuja kwa wakati. Umeleta nini hiki?